E Bwana Yesu, acha kuwe mzima, acha pone katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Baba unayetenda, Baba unayesikia, Baba unayejibu. Asante muumbaji wetu, umemuumba na mnamfahamu. Mponye, enda kwa kichwa yake, enda kwa mifupa yake, enda kwa mishipa yake. E Baba, aweze kupokea uponyaji. Unaitwa nani?
Mama Sara.
Mama Sara. Una watoto wangapi?
Nne.
Watoto 4. Vijana wangapi?
Moja.
Wasichana?
Tatu.
3. Umewahi pitia kwa shule? Haujaenda shule?
Jenda.
Sasa hao watoto wako tayari wameanza shule?
Eh.
Wangapi wanasoma?
Watatu.
Watatu. Ndio wanaenda shule. Una miaka ngapi ukiolewa?
20.
20. Una miaka 20 ukiolewa? Umeolewa ukiwa na miaka 20 au una miaka 20 ukiolewa?
Eh.
Umeolewa ukiwa na miaka ngapi?
Ako na miaka 20.
Umeolewa ukiwa na 20. Sasa hapa kwa Bwana unafikisha miaka ngapi ukiwa hapa na bwana yako? Ukiwa hapa kwa bwana yako. Haukumbuki? Sasa umeokoka?
Eh.
Umebatiziwa? Haujabatiziwa? Umeokoka ni kama miaka ngapi umeokoka?
2.
Miaka 2. Mbona umekawa sana bila kubatiziwa? Sasa unatarajia kubatizwa lini? Utabatizwa lini? Haujaambiwa?
Sijaambiwa.
Lakini unataka kubatiziwa. Unampenda Yesu?
Eh.
Unamtumikia?
Eh.
Hata nimekuta kwa kanisa unaandaa mambo ya kanisa, inaonekana kama unampenda Yesu sana. Shikamana. Na waambie wasichana wa Masai, wewe ni mama lakini waambie nyinyi wasichana kwanza msome, mtakuja kuolewa nyuma kwa sababu tunataka wasichana wa Masai nao wasome ili area wageuze ile ya kwao. Unaona hapa ni bado watu wako nyuma sana. Wahubiri wazee, vijana waokoke kama wewe. So na wewe na hiyo bidii ya kuhubiri wengine waokoke kama vile na wewe umeokoka. Asante sana. Sema neno moja ambayo unafikiria. Sema neno moja tu ambayo.
Orkerembe 53.
Ati?
Orkerembe
Nimesema Psalms.
Sema tu sema.
Psalms.
Aha, ongea.
53.
Yes. Inasema?
Mjinga hajui.
Asante sana. Anasema ati mjinga hamjui Mungu. Ati mjinga hamjui Mungu. Barikiwa sana. Asante sana.
Tenewueji.
Mungu ni mwema.
Ore Enkai naa kesupat.
Mungu ameweka ndani mwetu
Ore Enkai etipika Enkai enyorrata atua
upendo. Ndio maana mnaona tukirudi,
naa ina piitodua yiok pee kishukunye ena olong'
kwa sababu tumewapenda.
amu kinyorr intae oleng'.
Tumeona sura ya Mungu ndani mwenu.
Kitodua enkomom Enkai tedukuya intae.
Mungu amewaumba kwa sura ya Mungu.
Itobira intae Enkai tenkirukunoto
Ndiyo maana tukienda tukirudi.
naa ina pee kipuo
Tena nyinyi ni wapendwa wa Mungu.
Ore intae nira iltung'anak le Nkai.
Mungu anawajali.
Kenyorr intae Enkai.
Nimesema wakati nilikuja hapa,
Etejo apa peelotu ene
mvua ilikuwa ikinyesha.
egira Enkai asha, enchan kiti apa ina, ore taata netii enkolong' naa emayianata Enkai ina.
Kulikuwa tu mvua tudogo. Lakini leo kuna jua. Hiyo ni baraka ya Mungu tofauti. Mungu anatujalia mambo tofauti.
Kenyorr iyiok Enkai ntokitin napaasha.
Ukisoma kwa Injili ya Yohana
Enisuma tembuku e Yohana ematua e 3
3 mstari wa 16
ematua e 16 nejo inji:
inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
ore enaa peenyorru Enkai enkop enye
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
nitau enkerai enye nabo tenkaraki intae peemiminimini ake kake eeta engolon enkidimata.
Mungu alitoa mwana wake wa pekee, yule anamwamini yule anaamini Yesu asipotee, asipotee kwa dhambi, atoke kwa giza aingie kwa nuru, atoke kwa shetani akuje kwa Mungu.
Kitawuo Enkai enkerai enye nabo ilo loiruk ninye, ilo loiruk Enkai peemimin ake, peemimin ake alang' piipang'u tenaimin nejing' ewueji nitau te shetani nelotu ewueji natii Enkai.
Amemtuma mwana wake Yesu Kristo ili amtoe, awatoe mbali, ili aje wafanye kuwa wanawake, watoto wake.
Kirriwua Enkai osinka lenye tenkai pee pitau iyiok tenelakua pee kiponu iyiok aaku inkera enyenak, inkera enyenak.
Sisi sote ni watoto wa Mungu.
Kira yiok pookin inkera Enkai.
Mungu anatupenda kuanzia hawa watoto wadogo.
Kenyorr iyiok Enkai. Aiteru kuna kera kutitik kenyorr intae Enkai.
Mungu anawapenda, Mungu anawajali.
Keijalisha intae Enkai.
Kitu tunawaomba ni kumwamini huyo Yesu, ni kumwamini huyo Yesu kupitia kinywa chenu.
Ore entoki nikiomonu naa piirukuruku Enkai, piirukuruku Enkai eimaa moyiaritin.
Neno la Mungu linasema kwa Warumi 10 na mstari wa 9 inasema, ukikiri kwa kinywa yako
Kejo ororei le Nkai te matua e 10 olaini le 9 nejo eniruk Enkai
Kwani Yesu ni Bwana.
Ore Enkai naa Yesu.
Ukikiri kwa kinywa yako, ukikiri, ukisema kwa kinywa chako,
Sikia Maasai.
Teniruk.
Eniruk.
kwa kinywa yako useme
Teniruk Enkai.
Teniruk adamu
kwa Mungu ni Bwana, ni Bwana wa maisha yako, na utambue kwamba Yesu amefufua, Mungu amefufua katika wafu.
Tenijo ore Enkai naa Olaitashekoni lenkishui ai. Nitajewo iyie Enkai nenyorratua.
Hapo una uzima.
Ore inewueji naa itabaikia Enkai.
Ukiamini huyo Yesu, hapo una uzima.
Teniruk Enkai, ore inewueji kila mtu niruk Enkai.
Kwanza ni kumwamini. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hapa.
Nikishukoki Enkai enashe kitabautua ene.
Bwana azidi kuwabariki na Bwana azidi kuwajali.
Metamayiana intae Enkai. Nemayian intae Enkai nterasi.
Amen.
Amen.
Usiongee Kiswahili ya jirani.
Meisisi Yesu.
Amen.
Aya sinanu ena rishata ajoki Enkai ashe
Anapeleka wakati huu
tenkaraki olchore lai oinyiaka duo alotu aparan iyiook.
kwa sababu ya rafiki yake.
Kinotito iyiook tenkata dorrop oleng.
Amesema amekutana na yeye wakati mfupi, lakini vile Mungu anawagawanisha,
Kake ore piitum iyiook Enkai, nitum iyiook Enkai enaa ilairukok,
Mungu ameweka kama waimbaji wa Mungu.
nitum iyiook Enkai tendorropo oleng.
Mungu akaweka kwa ufupi sana.
Neeku etaa penyo enikiyiolo atalamari naa penyo sinanu atayiolo atotona maata.
Kwa kuwa rafiki wako saizi kaa mbali na wewe.
Ore duo nebaiki neewuo mikiata iyiook osiligi ajo elotu.
Alikuja bila kuwa na mpango ajua atakuja,
Kake kincho Enkai enashe amu itabawua Olaitoriani.
lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amejalia.
Hallelujah.
Nikincho Enkai enashe amu itabawua ina toki sinye naata peenyik.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ile hekima amefikisha.
Ore ina likioroto naishoo Enkai ina piris,
Hiyo kibali Mungu amekupea,
nelotu ang'uar aliki intae ororei le Nkai,
hakuja kukubali atuambie neno la Mungu.
naa kajoki ake Enkai milepunye kila enkolong.
Naambia Mungu akubariki kila wakati.
Najoki mishoo ng'om kila enkolong.
Mungu akupatie baraka.
Neeku maya sinanu enkata oleng
Hata chukua wakati mrefu,
amu kikwetutua amu kiata duo iyiook semina te kanisa, negira ake aendelea netii ilomon.
kwa sababu walikuwa na semina kanisani na hiyo semina inaendelea na kuna wageni.
Ore naa paadol peebau enewueji nejo lasima paabaya, najo sinanu mawosh esimu ang' etaa lasima ake peebaya aji.
Alipoona akikuja hapa akasema lazima nifike. Akasema ina haja nifike nipige simu nyumbani, acha nifike vizuri.
Aisho Enkai enashe oleng amu ore likae kinu natii enkop naado nelotu ake ninye ometabau ang'.
Nashukuru Mungu kwa sababu vile alikuwa kanisa, vile alikuwa kazini ulikuja tu
Nening ake enkerai ajo eteseje nejo lasima naake sinanu paabaya alo adol inewueji.
Kasikia mtoto wake amegonjeka kwa kuja kumwangalia.
Naa Enkai nataasa nena baa.
Na ni Mungu ndo amefanya hiyo mpango.
Neeku tening'as atum enyorrata,
Ukipata upendo, ukipata upendo kwa mtu, utapata upendo kwa Mungu.
tenitum enyorrata oltung'ani, inoto enyorrata Enkai. Amu ore ake piitum enyorrata Enkai, nimintoki aata oltung'ani lidolta enaa likae tung'ani elde.
Kwa sababu ukipata upendo kwa Mungu, hautakuwa na mtu utamuogopa.
Niparan lelo tung'anak pookin. Neeku Enkai ake aisho enashe oleng amu mikiya muda, anaa tenkaraki ina aiguana nagira aendelea te yiok, kake kitejo nai ake pikibau enewueji airoroki intae, najoki ake metoponai Enkai ina piris naisho meu amanaa tiatua ele osho.
Utabariki watu wote. Utamshukuru Mungu sababu ya hiyo semina inaendelea kanisani. Tumesema tumeletwa tuwasalimie. Akasema Mungu akupee baraka nyingi.
Amen.
Ikitobikito iyiook Enkai kiboita, ore nkolong'i dorropu oleng, nikidol toolong ntokitin naasita Enkai tenewueji.
Mungu ataweka vizuri kwa wakati wa fupi. Tutamuona Mungu mpango ataweka.
Meisisi Olaitoriani.
Amen.
Naa ore oshi Enkai, mee keesisho oshi Enkai ake duo nejia.
Si eti Mungu anafanya tu hivi hivyo.
Ekeesisho oshi Enkai ake tewueji neimu Enkai.
Mungu atafanya mpaka akipitia mahali.
Ore tiatua Olesua tenewueji,
Kwa wakati juu ya Oloisua hii,
ele apa olakira linyi olotu adumu atua ele osho.
hii ndio ni yenu atakuja kuongoza hii maisha yenu.
Ore tenakata idolitata tenewueji,
Ukimuona mtumishi wa Mungu akisimama hapa, ashaona Mungu alifanya mpango.
aidipa nanu atadua toloing'ang'e. Eewuo metua olakira oji atua ele osho.
Atakuja kuwa ni hapa.
Meisisi Olaitoriani.
Amen.
Neeku Enkai ake aisho enashe oleng,
Ataambia Mungu shukurani.
nashukoki enashe sinye oleng, najoki mikintobikoi Olaitoriani.
Pia watakushukuru. May the Lord bless you.
Ore enaa enaitutumo iyiook Enkai,
Vile Mungu amewaweka pamoja,
ebik ake kigira aitum iyie tiatua ena murua kidolta ina kiasita.
Mungu atakuweka siku mingi uishi katika dunia.
Meisisi Olaitoriani.
Amen.
Neeku maya sinanu erishata oleng, kajoki ake noo yieyio matonyok.
Hatachukua muda.
Ore nanu taata ebaiki naa dama naiterua aomon eitu iyiook kinteru. Amu eeta nanu osiligi ajo
Ataomba jioni.
ore enkae, ore ena najo naa tenkaraki ninye.
Ile alipoanza kuomba akasema ameanza jioni.
Ore esiai Enkai naa ekeasi.
Kazi ya Mungu ni
Nelotu apa
alikuja kubatiza watu huko Birikani.
nejo abau inewueji eitu naa nanu ajo naa nanu chairman lena toki.
Alipofika hapo ya baba,
Kake ore amu mayiolo maana naitaasitae kulo tung'anak, namit ina are.
kwa sababu hakuwa anajua maana ya hiyo, akanyima maji hiyo.
Kainyoo sababu apa patomito ina are?
Mbona nimenyima maji hiyo?
Najo aikonji, kumbe ore enamirita ena are, eeta ninye Enkai enkae wueji netaana tine naishoritae enkare meshomoki aibatisa lelo tung'anak.
Aliponyima hiyo maji, Mungu akafunga mlango mwingine akapata watu.
Ji naa kajo duo nanu enaa kahikito lelo tung'anak nepuo mibatisa, kumbe ipanga duo ake ninye Enkai piibatisa taata ele tung'ani lelo tung'anak.
Alikuwa anafikiri kama atarudisha watu na ataenda bila kubatizwa. Mungu alifanya mpango yake mpaka watu wakabatizwa.
Ore ina olong tinewueji enajo naa ore ake pealotu aitoki ainepu ninye tolpeerei, atii nanu olpeerei, najo paadol inji, naishir oleng najo ore apa ena apa ake edolta Enkai.
Alipokuwa hapo akasema, akalia sana. Akasema huko zamani Mungu alikuwa anaona.
Akatiaka apa Enkai tomito ena are peelo ele payian alo aomon.
Mungu alimwambia unyime hiyo maji ndio mzee aende kuomba.
Nelo aomon te sababu nanu.
Kaenda kuomba juu yake.
Nejo enalo aomon te sababu nanu naapuru naa nanu Olaitoriani.
Kaenda vile alienda kuomba juu.
Meisisi Olaitoriani.
Amen.
Neeku ajo nanu ore oshi sinanu ewueji naimua,
Vile alisema mahali alipitia kwa sababu ya maji alikuwa
Naa tenkaraki apa ina are natomito. Neeku eeta sinye naa ore piimit intokitin naa keeta ake naa amu inakata eimu kulie tokitin sidan. Meisisi Olaitoriani.
Amen.
Meisisi Enkai eshumata. Neeku ore amu mikiya muda oleng', aisho ake mama nabo miroroki intae.
Hatutachukua muda. Tutaambia mama moja amka aongee.
Neeku maliki.
Tupige mikono, tupige mikono. Ongea na sauti. Nasikikana.
Sauti.
Choo kidogo, choo kidogo. Mpandishe sauti sana. Na wewe
Meisisi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Kijo taa siyiok ashe.
Tumesema asante.
Kijoki olashe lang' ashe oleng'.
Amewashukuru
Meeta esaa nemelo amodoki yiok tene.
kwa sababu anakujanga kila siku huku.
Eewuo kimoyiaa nikitadua enkaina enye.
Alikuja tukiwa tumegonjeka na tumeona mkono yake.
Etoomonoko yiok nikinkashita nikijoki Enkai ashe.
Alituombea na tumepona juu yake. Na tunamshukuru Mungu.
Kirrepita iyie meeta entoki nikindim aishoo iyie Enkai ake nayiolo.
Tunakusifu. Hakuna kitu tunakupea lakini Mungu tumesema asante.
Kijo ashe oleng'. Asante. Karibu.
Na tumesema karibu.
Kidogo.
Kakindipita taa toi
Tunamaliza.
nintayie maape
Wacha ushike kwanza.
Tuwakupe twende.
naa tenkaraki
Kuna kazi kwa kanisani.
ake nainosakita ntae. Nemelio mataa olemayianata tenaa.
Ee siake.
Ebaiki naa ore enkatini nakilotu tene neewuo eitu iyiook kuna abayie.
Nejia ake etiu.
Netii apa ninye ena kerai nikenoto.
Nejia ake etiu.
Naa enkomono ina nayawua. Meisisi Olaitoriani.
Ninye duo.
Amen.
Amen.
Neeku kajo enaa kidipa ele tung'ani ataa olemayianata tiai.
Ee siake.
Kake ore ena naa enikidolta yiok, Enkai ake nayiolo.
Ekeyiolo.
Amen.
Neeku kanyor ake tenikipuo aomon naa nai ntokitin naika.
Ile moja ulishika. Neno lingine naweza kusema, nimewapenda sana, nimewapenda sana kupitia mtumishi wa Mungu Lazaro.
Ore likae rorei laidim atejo, kenyor intae oleng. Kenyor intae oleng. Eimu osinka le Nkai Lazaro.
Naomba Mungu tuanze kanisa hapa, tuanze kanisa hapa.
Kigira aomon Enkai pee kinteru kanisa tene. Pee kinteru kanisa tene.
Nyinyi wote ni washirika na tutatafuta wengine huku na huku.
Ore ntae pookin naa ilaisiayiak. Niking'oru irkulie tene o tene.
Kuna watu hawataokoka hapa, tutawaendea, hawajaokoka sana.
Etii iltung'anak lemejeu tene nikipuo Eitu ejeu iltung'anak.
Tunataka tu hawa wazee hapa hawajaokoka, nao tuwafikie waokoke, tukiwapelekea hii Injili.
Ore iltung'anak pookin lotii ene nejeu. Kigira aimaa esiai.
Huyu atakuwa mchungaji, tutafanya na yeye, tutakuwa tunakuja mara mara moja tunakuja.
Keeku ele orpastai nias oninye.
Kiretu yiok
E Mungu Baba, umetupatia mamlaka.
ore ninche
Dada huyu anajihisi mgonjwa, uweze kumponya katika jina lako Yesu.
ore enatii
Acha apokee uzima, acha aweze kusikia mzuri. Baba, tunamuombea, acha moto wa Bwana ushuke ndani mwake, uishe, aweze kupata nguvu. Acha damu ya mwana kondoo iweze kumuosha, iweze kumponya, nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunamuombea. Asante Baba kwa sababu nasikia, asante kwa sababu natenda, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umesema tukiwekea watu vitanga utawaponya Baba. Acha aweze kupona wewe Bwana Yesu Kristo. Dada huyu ameamini jina lako, anatarajia Bwana Yesu, acha kuwe mzima, acha pone katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini Baba unayetenda, Baba unayesikia, Baba unayejibu. Asante muumbaji wetu, umemuumba na mnamfahamu. Mponye, enda kwa kichwa yake, enda kwa mifupa yake, enda kwa mishipa yake. E Baba, aweze kupokea uponyaji. Acha tuanze sasa hii nani? Yeah.
Esipa.
Hii nimeiletea mzazi. Ako wapi? Ni gani? Ni gani? Ni huyo? Letea mzazi.
Epae etinyoko.
Video ama picha? Sawa.
Hii kitenge ni ya mzazi, ni ya mke wa Lazarus rafiki yangu, kwa sababu amejifungua. Hawa wamenipokea, hawa wamekuwa baraka kwangu, tumeambatana kwa upendo na Mungu azidi kuwa baraka. Nyinyi Mungu atawainua na wafikishe mbali. Asante sana, tunashukuru. Amen. Basi.
Maana
Ara Meret, etii nai namuka natoning'o ijo etonyorra iyie.
Oi.
Nena nchoo.
Ee, nena naapishana.
Ore nanu naa namba imiet kutitik.
Ntorato naapashana. Kaa ejing namba imiet?
Ikoyia.
Yiolo ake ntae. Maatiaki namba aja kiyiolo kincho.
Nanu namba imiet.
Oo iyie enormonyor miyiolo iyie atolimu. Ya. Namba ong'uan. Nang'oru ina namba ena.
Namba ong'uan taa ina.
Okay, ndio mazingira ya boma.
Oroi ake kijing nena. Mbung'a naa iyie nena nikijing.
Enkutie nkera.
Wewe, we.
Enkutie. Enkutie nkera. Tere.
Wewe, entasho tene. Etaa dii nai entasat aishorita.
Erragie.
Amaa kainoto pookin? Nena namba inonok igira aing'oru.
Mekure duo etii nena amuka.
Oo.
Baba, watoe kwa hii maisha, wafikishe kwa level ingine, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe wabaki kwa kwako. Roho wa Bwana azidi kuwaongoza, azidi kuwasaidia, azidi kuwasaidia, azidi kuwainua. Ee Bwana Yesu, asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu utatenda. Nimefurahi leo kwa kuwa tena hapa.
Etishipe taata etii ene.
Nimefurahia sana kukutana na mtumishi wa Mungu.
Etishipe oleng eewuo aaku tenebo iyie.
Huyu mtumishi wa Mungu ana maana kubwa kwangu.
Ore ele sinka le Nkai keeta maana sapuk teninye.
Wakati nimekuja
Ore ninye peelotu ninye,
nimekuta hajaokoka.
Einepua ninye eton eitu ijeu.
Nakumbuka tulikuwa na Pastor Amos,
Eboitare apa osinka le Nkai loji Amos.
lakini tulikuwa tunataka mahali pa kubatizia.
Eyieu apa ninye ewueji apa nikibatisa.
Tukakutana tukamuomba akakataa.
Ninepuni nikiomoni niany iyie.
Lakini niliporudi nikakutana amebatiziwa.
Kake ore peeshukunye, neshukunye kimbatisaki.
Nikakutana ameokoka, sorry.
Ninepu itajeuo.
Na ni mtumishi wa Mungu.
Naa osinka le Nkai.
Ni yeye anahudumu kwa kanisa.
Naa ninye apa oihudumu te kanisa.
Analala kwa kanisa.
Nirura te kanisa.
Anapanga vyombo vya kanisa.
Nipanga vyombo e kanisa.
Anajitolea kwa mwito sana wa kanisa.
Nintau kewon tesiai Enkai.
Sasa mchungaji, mtumishi wa Mungu Lazarus,
Osinka le Nkai Lazarus.
kwa leo unasikia aje?
Ore taata kanyoo taata ining'ito?
Unasikia aje kwa huduma ya Mungu?
Kanyoo taata ining'ito tesiai Enkai?
Akaning'ito taa nanu entoki sidai ajo aisho Enkai enashe oleng.
Anasema anamshukuru Mungu sana.
Amu esipita osinka le Nkai peejo ainepu nanu
Kabla ya kupokea wokovu unasikia aje?
Eton itu ing'amu enjeunoto, kanyoo ining'ito?
Ore painepu nanu tempeut egira arik iltung'anak aapuo aibatisa,
Wakati wamekuta pale unaenda kubatiza watu,
naitashe nanu tenchumata empeut najoki meibatisai intae iltung'anak tenewueji.
Akasimama juu ya hiyo, akasimama akasema huwezi batiza mahali hapa, mahali hapa watu mahali hapa.
Nedumunye tina saa nelang'i nepuoi empeut natii oriong orkeju.
Akavuka wakaenda pale ingine.
Najo aikonji nadol erikito iltung'anak oidipaki aibatisa neeku pesho doi natomitioko.
Yani umeshabatiza watu, yani akasikia tena umeshabatiza watu,
Kumbe eyiolo apake ninye Enkai embaye naasita.
lakini Mungu anayejua jambo ambaye anafanya.
Ore enapa peut nashomo aibatisa iltung'anak tedukuya naa ninye sinanu ashomoki aibatisayie.
Pale mlienda kubatiza watu Hata yeye akaenda kubatizwa hapo hapo.
Ore telde ari ng'ole likitii
Mwaka ambaye iliyopita
nikiponu atumo osinka le Nkai
wakakuja wakakutana na mtumishi wa Mungu kwa hii madhabahu.
tiatua ele perere ake. Etejo alotu ore olapa tung'ani omitikito epuoi aibatisa irkulie,
Yule mtu alikuwa ananyima watu wasibatizwe,
ai neponu Enkai neeku nanu ogira aasisho tiatua ele perere.
Mungu akamkuta yeye ndiye anafanya huduma kwa hii madhabahu.
Ore paadol tina saa ake natum ewueji naigusa toltau paadol olapa tung'ani latumo tenewueji.
Yaani nasikia kuna kitu ambayo imenigusa moyo.
Naisho Enkai enashe amu ebaiki naa ninye apa ake oiroro tinewueji.
Nashukuru Mungu kwa sababu labda ni yeye ndiye aliongea hapo.
Neeku kajito naa ore endeunoto naata naa ninye apa oiroro tine paayewuo nanu.
Yaani wokovu ambaye ako naye ndio tumeongea.
Ore ng'ole tele ari likitijing'a taata likitii tene
Hii mwaka ambayo tumeingia
naalotu aitiship oleng'.
ukamfurahisha yeye.
Acha tupige makofi wote hapa, tupige makofi. Asante sana. Unaitwa nani?
Mama Sarah.
Mama Sara. Una watoto wangapi?
4.
Watoto 4. Vijana wangapi?
1.
Wasichana?
3.
3. Umewahi pitia kwa shule? Haujaenda shule?
Sijaenda.
Sasa hao watoto wako tayari wameanza shule.
Eh.
Wangapi wanasoma?
Watatu.
Watatu. Ndio wanaenda shule. Una miaka ngapi ukiolewa?
20.
20. Una miaka 20 ukiolewa? Umeolewa ukiwa na miaka 20 au una miaka 20 ukiolewa?
Eh.
Umeolewa ukiwa na miaka ngapi?
Ako na miaka 20.
Umeolewa ukiwa na 20. Safi. Sasa hapa kwa Bwana unafikisha miaka ngapi ukiwa hapa na bwana yako? Ukiwa hapa kwa bwana yako. Haukumbuki? Sasa umeokoka?
Eh.
Umebatiziwa? Haujabatiziwa? Umeokoka ni kama miaka ngapi umeokoka?
2.
Miaka 2. Mbona umekawa sana bila kubatiziwa? Sasa unatarajia kubatizwa lini? Utabatizwa lini? Haujaambiwa?
Sijaambiwa.
Lakini unataka kubatiziwa. Unampenda Yesu?
Eh.
Unamtumikia?
Eh.
Hata nimekuta kwa kanisa unaandaa mambo ya kanisa, inaonekana kama unampenda Yesu sana. Shikamana. Na waambie wasichana wa Masai, wewe ni mama lakini waambie nyinyi wasichana kwanza msome, mtakuja kuolewa nyuma kwa sababu tunataka wasichana Masai nao wasome ili area wageuze ile ya kwao. Unaona hapa ni bado watu wako nyuma sana. Wahubiri wazee, vijana waokoke kama wewe. So na wewe na hiyo bidii ya kuhubiri wengine waokoke kama vile na wewe umeokoka. Asante sana. Sema neno moja ambayo unafikiria. Sema neno moja tu ambayo.
Orkerembe 53.
Ati?
Orkerembe
Nimesema Psalms.
Sema tu sema.
Yes, Psalms.
Aha, yes, okay.
53.
Yes. Inasema?
Mjinga hajui Mungu.
Asante sana. Anasema ati mjinga hamjui Mungu. Ati mjinga hamjui Mungu. Barikiwa sana. Asante sana.
Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Kinterutua apa semina teipa
Tumeanza semina jioni
kijo pee eponunui aifundisha yiok.
ili tukapate kuja kufunzwa.
Kiata emalimui nikitejo peelotu aifundisha yiok.
Kuna mwalimu ambaye tumesema kuja
Aifundisha yiok imbaa e kanisa amu inakata kinyikaki Enkai.
atufunze mambo ya kanisa ili tukapate kuwa karibu na Mungu.
Kitejo apa pifundisha yiok inkolong'i are
Tulisema atufunze siku 2
arashu ong'uan ninye toonkewarie.
ama 4 kwa mausiku.
Ore taa peekindip iyiok Jumatano
Tunapomaliza Jumatano tunapea wazee
nitokini irpayiani peekidol maana e kanisa,
ili tuone maana ama uzuri ya kanisa,
piitinyikaki yiok imbaa Enkai.
ili kapate kutupeleka karibu na mambo ya Mungu
Ore oshi imbaa nimikiyiolo nikiyiolou.
na mambo ambayo hatuyajui tukapate kuyajua.
Neeku ina toki peekitejo pee kimpotu semina.
Ndio maana tumesema tuitishe semina.
Eretoto kiyieu e Yesu.
Tunataka usaidizi kutoka kwa Mungu
Paa enikimpang' siyiok aapuo enkang' osinka le Nkai
ili tutoka kwenda kwa mtumishi wa Mungu, maana inawezekana sana twende
amu kidimayu pee kipuo. Nikitumoki ashomo ainosai ororei le Nkai.
tukapate kwenda kueneza Injili.
Nikitumoki ashomo atejo nelo osinka le Nkai, ekelotu oshi abaiki yiok neyaki inkera ang' inamuka, kitonyorra ake duo pesho.
Tunaweza kusema huyu ni mtumishi wa Mungu anakuja kututembelea, tunaletea watoto wetu viatu, tumempenda bure.
Ore oshi nanu tenalotu peelotu ele sinka le Nkai peemayiolo airorie
Mimi mtumishi wa Mungu akikuja ama sijui kuongea na yeye, naona taabu kubwa sana.
naa kadol oshi osina sapuk. Neeku kajito oshi nanu enaikash ninye tenalo Kumparu
Kwa hivyo nasemanga ni afadhali niende Kumparu
paa eneponu sinka le Nkai nikiyiolo airorie.
ili watumishi wa Mungu akija tunajua kuongea na wao.
Neeku ina apa yiok peekitejo maing'oru naa semina.
Ndio maana tumesema tuanze semina.
Kiroro.